Kando na kwamba mimi ni kadhi, mimi pia ni mkazi wa Kilifi.
Naam.
Ni masala ambayo kwamba nimeyafuatilia kwa karibu.
Naam.
Na kwa dhana yangu nzuri ni kwamba Waislamu walikuwa na haki labda ya kusema huyu ni Muislamu mwenzetu, tumzike Kiislamu.
Ndiyo.
Kwa sababu walimsilimisha
na wakawa wafanya naye ibada. Naam.
Hakuna siku labda aliritadi.
Naam.
Ndio Waislamu wakasema huyu si Muislamu tena.
Ndiyo.
Kwa hivyo mimi ninavyofikiri, ninavyodhania ni kwamba kwa ushahidi huu kadhi ndo aliutumia kusema huyu ni Muislamu, azikwe Kiislamu. Kuna point moja napenda watu waifahamu. Jurisdiction is everything. Mimi ninapokaa kotini, ninapoletewa kesi, kitu cha kwanza lazima niangalie kesi hii nafaa kuisikiliza au sifai kuisikiliza. Hiyo ndiyo jurisdiction.
Naam.
Na hichi ndicho kitu kilichozungumziwa High Court. Wajua jaji High Court hakuangalia kuna ushahidi ansilimu wala hakuna ushahidi.
Hakuangalia.
Hilo hakuliangalia kamwe.
Naam.
Kitu alichoangalia ni kwamba kadhi alikuwa na mamlaka ya kusikiza kesi hii. Basi kama kulikuwa na ushahidi, hakukuwa na ushahidi, hilo halikuzingatiwa. Alikuwa na mamlaka ya kuisikiliza, ndio jaji akatoa uamuzi huo.
Naam.
Ya kwamba ikiwa huyu mmoja alikuwa si Muislamu, kadhi hakuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hii Kulingana na katiba yetu ya Kenya.
kulingana na sheria vile. Naam.
Kulingana pia na Kadhi's Court Act, kwa sababu katiba ya Kenya na Kadhi's Court Act section 5 zote zasema kitu kimoja.
Naam.